KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ndugu waandishi wa habari, Tume inawatambua waandishi wa habari kwa namna mbili. Ya kwanza, kama daraja linalounganisha tume na wadau kwa njia ya mawasiliano, na ya pili, kama mojawapo ya wadau muhimu wa uchaguzi. Tume inathamini sana mchango wenu katika kukusanya na kuripoti habari muhimu, habari kuhusu matukio ya uchaguzi. Matukio hayo ni pamoja na kampeni, maandalizi ya uchaguzi, kupiga kura na kutangaza matokeo. Kutokana na mchango wenu kwenye mchakato huo wa uchaguzi, Tume imeona umuhimu wa kufanya kikao cha pamoja ili kupeana taarifa na kufahamishana kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Vilevile, kikao hiki kinatoa nafasi ya kubadilishana na kupeana uzoefu wa utekelezaji wa shughuli za uchaguzi ili kuhakikisha tunaepusha dosari ambazo zinaweza kujitokeza na kuathiri utekelezaji wa shughuli za uchaguzi. Aidha, kupitia kikao hiki mtapata habari na uelewa wa utekelezaji wa majukumu ya tume ili muweze kuzifikisha habari hizo kwa wadau wengine na wananchi kwa ujumla kupitia njia mbalimbali za mawasiliano, ikiwa ni pamoja na magazeti, redio, televisheni na mitandao ya kijamii. Ratiba ya uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, tarehe 26 Julai 2025, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa mamlaka iliyopewa chini ya masharti ya ibara ya 41 ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 49 kidogo cha kwanza a na 68 kidogo cha kwanza vya Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, ilitangaza ratiba ya uchaguzi mkuu wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano na madiwani wa Tanzania Bara mwaka 2025. Kwa mujibu wa ratiba hiyo, utoaji wa fomu utaanza tarehe 9 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 kwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, na kuanzia tarehe 14 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 ni utoaji wa fomu za wagombea wa ubunge na udiwani, na uteuzi utafanyika tarehe 27 Agosti 2025. Ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi, kipindi cha kampeni za uchaguzi kitaanza tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 28 Oktoba 2025 kwa Tanzania Bara, na kuanzia tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Oktoba 2025 kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Katika kipindi cha kampeni, vyama vya siasa vitapata fursa ya kuwanadi wagombea na kuelezea sera na ilani za uchaguzi wa vyama vyao. Katika eneo hili, uzoefu unaonesha kuwa kipindi cha kampeni kunakuwa na joto la kisiasa linalotokana na baadhi ya watu kukosa ustahimilivu wa kisiasa, hali ambayo inaweza kuhatarisha amani na utulivu ya nchi. Amani na utulivu wa nchi. Katika kipindi hicho cha kampeni, mnapaswa kuwahimiza wananchi kupitia vyombo vyenu vya habari juu ya kuwa makini kwa kuhakikisha kuwa hawawi chanzo cha kuvuruga amani na utulivu wa nchi yetu. Sheria, kanuni na maelekezo. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, mwaka 2024 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitunga sheria mbili zinazohusu masuala ya uchaguzi.
Na waandishi wa habari kwa namna ilivyokuwa nawaangalia wametulia, wanapokea.
Sheria hizo ni sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, na sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024. Kutokana na kutungwa kwa sheria hizo, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilitunga kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025, kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025 na maelekezo ya uchaguzi kwa ajili ya wadau mbalimbali na watendaji wa uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, mtapatiwa nakala za sheria, kanuni, maelekezo mbalimbali, mwongozo wa elimu ya mpiga kura na mwongozo kwa vyombo vya habari. Hivyo naomba na kuwasihi mkazisome nyaraka hizo ili ushiriki wenu katika mchakato wa uchaguzi uweze kufanyika kwa kuzingatia masharti ya matakwa ya sheria, kanuni, maelekezo na miongozo husika. Uboreshaji wa daftari. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 26 Julai 2025 nilitangaza idadi ya wapiga kura waliopo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura pamoja na idadi ya vituo vitakavyotumika kupigia kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Natoa pongezi kwenu kwa namna ambavyo mlituunga mkono wakati wote wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura lililoanza tarehe 20 Julai 2024 na kukamilika tarehe 4 Julai 2025. Tunawapongeza na kuwashukuru sana. Taarifa zaidi kuhusu uboreshaji wa daftari zitatolewa na mkurugenzi wa uchaguzi wakati wa kuwasilisha mada yake. Ugawaji wa majimbo. Napenda kuwajulisha kuwa majimbo yatakayotumika kwenye uchaguzi ni 272, ambapo majimbo 222 yapo Tanzania bara na majimbo 50 yapo Tanzania Zanzibar. Kwenye idadi hii ya majimbo ya uchaguzi kuna ongezeko la majimbo 8 yaliyoanzishwa kwa upande wa Tanzania bara. Aidha, jumla ya kata 3960 zitafanya uchaguzi wa madiwani. Kwenye idadi hii kuna ongezeko la kata 4 zilizoongezeka baada ya ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kuanzisha kata mpya 4. Ushirikishwaji wa wadau. Ndugu waandishi wa habari, ili kuwa na uwazi katika zoezi la uchaguzi mkuu, Tume imekuwa ikiwashirikisha wadau wa uchaguzi mkiwemo ninyi katika hatua mbalimbali za mchakato wa uchaguzi. Mathalan, leo tunakutana na ninyi waandishi wa habari ikiwa ni mwendelezo wa mikutano na wadau mbalimbali ambayo imeanza tarehe 27 Julai 2025 na kukamilika kesho na itakamilika kesho tarehe 3 Agosti 2025. Aidha, Tume imeandaa mafunzo ambayo yatafanyika tarehe 4 Agosti 2025 kwa wahariri na waandishi wa habari. Natoa wito kwenu kuyazingatia mafunzo mtakayopewa ili yawaongezee weledi na ufanisi kwenye utendaji wenu wa kazi. Elimu ya mpiga kura. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 10 kidogo cha kwanza G, H na I cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024, Tume inao wajibu wa kutoa elimu ya mpiga kura nchini, kuratibu na kusimamia taasisi na asasi zinazotoa elimu ya mpiga kura na kualika na kusajili waangalizi wa uchaguzi. Katika kutekeleza jukumu hili, Tume kwa upande wake imejipanga kutoa elimu hiyo Kwa njia mbalimbali ambazo ni pamoja na vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, machapisho, mikutano na wadau kama tunavyofanya hapa leo, kushiriki katika maonesho na matamasha, kutumia gari la elimu la mpiga kura la Tume na magari ya matangazo kwenye halmashauri kote nchini. Aidha, Tume tayari imetoa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura kwa taasisi na asasi 164 kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa kipindi hiki cha uchaguzi. Vile vile, jumla ya taasisi na asasi 76 za ndani na 12 za kimataifa zimepata kibali cha uangalizi wa uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, Tume ina matumaini makubwa ya kufanikisha uchaguzi huu kwa kutegemea ushiriki wenu katika hatua zote zilizosalia hadi kufikia siku ya uchaguzi. Imani hii inatokana na ushirikiano mlioonesha hususan wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa mara nyingine, napenda kuwashukuru kwa kuitikia wito na kushiriki kikao hiki muhimu kwetu sote. Tume itaendelea kuwashirikisha kwa kadri inavyowezekana na kama kawaida itasimamia uchaguzi huu kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni na taratibu. Kanuni na taratibu mbalimbali zinazosimamia uendeshaji wa uchaguzi. Lengo likiwa ni kuhakikisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unakuwa shirikishi, yani inclusive, huru, wa uwazi, wa haki na wa kuaminika kwa kuweka mazingira sawa ya ushindani kwa wagombea na vyama vyote vya siasa vitakavyoshiriki. Ndugu waandishi wa habari, kauli mbiu yetu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 inasema kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Baada ya kusema haya, napenda kutamka kwamba mkutano wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na Waandishi wa Habari umefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mimi naitwa Godfrey Monyo, ni mwandishi wa habari kutoka Super Brand ya ITV. Haya mafunzo ambayo tunapata leo yanatujengea uwezo wa kujua namna bora ya kufanya coverage ya mkutano mkuu amina uchaguzi mkuu ambao uko mbele yetu, na kupitia hiki ambacho kinafanywa na Tume ya Uchaguzi inatuongeza taarifa kama ambavyo nyewe wote mnajua, information is power. Kama una taarifa huwezi kupata nguvu ya kufanya maamuzi. Hiki kinachofanywa na Tume ya Uchaguzi inatuongezea sisi nguvu ya kujua tunapokwenda field sasa kwa ajili ya kwenda kufanya coverage, unapoambiwa kwamba hapo usikae au hiki usifanye au hiki kifanyike, kwa sababu tayari una taarifa za kina za kitaaluma, inakupa nguvu ya wewe ya kufanya maamuzi. Tusipopata hii elimu ambayo leo tunapewa na tume, mambo mengine tutakuwa tunafanya kama tunapiga kamari, yani kama tunabahatisha. Lakini hiki kinachofanywa na Tume Huru ya Uchaguzi inatupa sisi nguvu ya kufanya maamuzi kwa kila tutakachokifanya kwenye kufanya coverage. Nilikuwa najaribu natolea mfano, mimi nimefanya coverage ya uchaguzi wa Zanzibar, na nadhani kinachofanyika mwaka huu hata uchaguzi awali iko hivyo hivyo, kwamba Zanzibar kuna ile kura ya awali ambapo wale wote wanaohusika kushiriki kwenye uchaguzi wao wanapiga kura, wakiwemo polisi na wengine wote. Na tulivyokuwa kule Zanzibar, kuna wengine wanashangaa sasa, mbona wengine uchaguzi unafanyika makundi makundi, na kuna hata baadhi ya waandishi wa habari walikuwa wanashangaa. Lakini utaratibu uko umewekwa na tume ni utaratibu mzuri ambao unasaidia hawa leo wasimamie uchaguzi, leo wapige kura ili kesho wao wasimamie uchaguzi. Sasa kama ni mwandishi wa habari huna taarifa, unaweza kukuta nawe mwenyewe unaipotosha jamii. Yaani kwa sababu kuna watu ambao walikuwepo kule Zanzibar wengine hawaelewi.
Kwamba nini kinachofanyika. Sasa wewe mpiga kura hajui, mwandishi wa habari naye hajui, maanake nao utatumika kuongea uongo. Lakini kwa sababu unakuwa umepata elimu, umejua, wewe unakuwa wa kwanza kuwaeleza watu kwamba bana, jambo hili liko 1 2 3. Kwa hiyo kinachofanywa na Tume Huru ya Uchaguzi inatupa sisi fursa ya kuwa na maamuzi ya kitaaluma, kujua kwamba bana, hiki usifanye, hiki ufanye. Kwa hiki kinachofanyika kimsingi na kiunga mkono na kipongeza. Na ndugu zetu waandishi wa habari ambao pia wengine wanapata nafasi, wasikae tu kusinzia kusikia, wakae wasikilize, waelewe, ili kesho waende wakafanye kile ambacho wamefundishwa.
Katika nchi yoyote ile, jambo lake, yani jambo la nchi haliwezi kwenda pasipo kutumia vyombo vya habari. Tunajua wanahabari ndio wenye jukumu la kuhakikisha kwamba kama nchi ina jambo, basi ile jambo lifike kwa uharaka kwa wananchi, na tume imeliona hilo, na ndio maana basi ikaamua ituite hapa wanahabari kwa ajili ya kuweza kutupa elimu kuhusiana na masuala yote ya uchaguzi. Na sisi wanahabari ambao ndio wenye dhima ya kuhakikisha kwamba wananchi wanafahamu mambo yote ya uchaguzi, tuweze kuwapelekea wananchi, na imeliona hilo. Kwa hiyo hapa tumepata mafunzo ambayo sisi wanahabari yatatusaidia namna gani tuweze kuwapa taarifa zilizo sahihi wananchi, kwa sababu wananchi pia nao wanatutegemea sisi kupata taarifa zinazohusiana na uchaguzi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo tumeliona hilo na tumepata hiyo elimu, na tuna imani basi sisi wanahabari tumeyachukua haya ambayo tumefundishwa na kuyapeleka kwa usahihi kwa wananchi.
Jina?
Bahati Alex, ITV Radio 1.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.